Supernatural ability given by God to accomplish his will and purpose here on earth upon his people. Praise the Lord. It is that the ability, it is the supernatural ability that God gives to his people to accomplish his purpose and will here on earth. Praise the Lord. Divine empowerment. Bwana asifiwe. Yaani nguvu za kiungu. Mungu anatupa nguvu za kiungu. I think I found it. Nguvu za kiungu. Bwana asifiwe. Where does divine empowerment comes from? Divine empowerment, I've just said, it is the ability, supernatural ability that God gives his people here on earth to accomplish his will and purpose here on earth. Bwana asifiwe. Na hiyo ability inatoka kwa Mungu. Roho Mtakatifu anashukia watu wake, ndiposa unapata nguvu ile ya kufanya makusudi ya Mungu hapa duniani. Bwana asifiwe. Kufanya kazi ya Mungu hapa duniani. To do God's mandate here on earth. Praise the Lord. The supernatural ability that God gives his people. Bwana asifiwe. Nguvu ya kiungu ambayo Mungu anatupa ili tukaweze kufanya kazi yake hapa duniani. Bwana asifiwe. Nguvu za kuendelea, nguvu za kufanya, tunaombea watu wanaokoka, tunafanya watu wanakuwa na matumaini tena, tunahubiria watu wanainuliwa, tunaombea watu wanapata uponyaji. Hiyo ni divine empowerment. Bwana asifiwe. And our word comes from the book of Isaiah chapter number 41. Isaiah chapter number 41. We are going to listen and hear the promises of God upon his people. Praise the Lord. Kwa maana unaweza kila mmoja wetu amepewa majukumu hapa duniani. Praise the Lord. Each and every one of us have gifts. Praise the Lord. Ni vile tu sisi wengine wetu, wengi wetu hatuja exercise that gift in us. Praise the Lord. Isaiah chapter number 41 verse 9 and 10. My Bible says this. You are in a faraway country, but I reached out to you. I called you from that faraway place. I said, you are my servant. I chose you. And I have not rejected you. Verse 10. Don't worry. Isaiah 41, 9 and 10. You are in a faraway country, but I reached out to you. I called you from that faraway place. I said, you are my servant. I chose you. Unasikia vile Mungu anatuambia? You are far away country, but I reached out to you. I called you from that faraway place where you are, yani. I said, you are my servant. I chose you, and I have not rejected you. Don't worry, I am with you. Don't be afraid, I am your God. I will make you strong and help you. I will support you with my right hand that brings victory. Praise the Lord. Any other version? Any other version? Okay.
May I read
Amen.
Isaiah 41, verse 9 to 10. Thou whom I have taken from the ends of the earth, and called thee from the chief men thereof, and said unto thee, Thou art my servant, I have chosen thee and not cast thee away. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee, yea, I will help thee, yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness.
Amen. NIV says, I took you from the ends of the earth, from its farthest corners. I called you, I said, you are my servant. I have chosen you and have not rejected you. Verse 10 says, so do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Our Father in heaven this morning is giving us a promise. And you know, the word of God is our life. The word of God is our food every day. Praise the Lord. And the word of God are our promises. That is what He has promised us. That is what He is telling us as servants of God. Praise God. All of us here are servants. Bwana asifiwe. Sisi wote hapa ni watumishi. Washirika hawajafika. Bwana asifiwe. Washirika bado hawajakuja na tuko na kazi mingi sana ya kufanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ujue mimi na wewe ni watumishi. Kwa hivyo Mungu anatuambia, I took you from the ends of the earth, from its farthest corners. I called you, I said you are my servant. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Mungu anatuambia kwamba alituchukua from far away, from the corners ends, the corners of the earth. Praise the Lord. Kuna wale watu ambao walikuwa wamepotelea ndani ya dhambi. Ushawahi sikia mtu alikuwa mwizi for 40 years? Hata komanda huwa anasema kila wakati, mimi nilikuwa jela miaka. Bwana asifiwe. Huwa anashinda akitu remind, ana remind serikali, anatu remind kila wakati, anatuambia vile alikuwa sijui amefanya nini, akashikwa akaishi jela miaka, akatuambia kwamba aliokokea ndani ya jela. Bwana asifiwe. That is just an example of how God can pick you from far away. Praise the Lord. Kuna mtu alikuwa yani ni mwizi ama ni mtu anaua watu ama ni mtu ambaye anafanya dhambi, yani alikuwa ni dhambi, anaishi ndani ya dhambi, yeye ni dhambi. Praise the Lord. Lakini Mungu anamchukua mtu yule kutoka hapo alipo na anamchagua, anakuwa mtumishi wake. Bwana asifiwe. Sasa now the Lord is telling us that I chose you from the far ends of the earth, from the corners of the earth, the farthest corners. I called you and I said you are my servant, I have chosen you and I have not rejected you. Praise the Lord. Na anazidi kutuambia kwamba hajatukataa, he has not rejected us. Praise the Lord. Now I want to talk about divine empowerment upon ourselves, those who are called and those who are servants of God here. All of us are servants of God as long as you are serving somewhere. Praise the Lord. Whether you are in the praise and worship team, whether you are an usher, whether you are an elder, whether you are a pastor, an apostle, a prophet, a teacher, all of us are servants of God. Praise the Lord. Na katika nyumba ya Bwana kuna kazi nyingi. Bwana asifiwe. Sasa sisi sote Mungu anatupatia hayo matumaini ya kwamba alituchagua kutoka mahali ambapo tulikuwa. Sisi tu wapendwa tumeokoka tukiwa tumeshazaliwa, tumekuwa wakubwa. Kuna maisha ambayo labda ulikuwa unaishi alafu ukakuja ukaokoka. Bwana asifiwe. Kuna maisha ambayo tulikuwa tunaishi wengine wetu, alafu Mungu akakuja akatuokoa. Tulikuwa tunaishi tu maisha ya kawaida. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunaishi tu maisha hata kama tulikuwa na knowledge ya kwamba we don't have to do this, we are supposed to do this, this is the right thing to do. As human beings, your conscience just tells you it's not good to steal. Praise the Lord. Your conscience just tells you it's not good to speak badly to other people. Praise God. But you are yet saved. Praise the Lord. Even if your conscience just tells you this is the right thing to do, but you were not saved. Praise the Lord. But at one point or another, we decided to follow Christ. Praise Jesus. We decided to follow Christ. We decided to say, Jesus is my Savior, my Lord and Savior, and from today I'm going to follow Christ. Praise the Lord. So from that day, we have been following Christ as servants of God. But it reaches a place whereby we forget what we are supposed to do. Then we forget that we are supposed to follow Christ. Either we give up at some point, you are disappointed. You reach some point, you are disappointed. Unapata, ushawahi pata watumishi wa Mungu wame backslide. Praise the Lord. Ama watumishi wa Mungu mahali yeye ni mtumishi ndio, lakini haoni, hana matumaini. Praise the Lord. Yeye ni mtumishi lakini hana matumaini, anaona kana kwamba Mungu amemwacha, anaona kana kwamba maombi yake hayajibiwi, anaona kana kwamba Mungu hayuko, anaona kana kwamba Mungu hasikii. Praise the Lord. Despite of the fact that he or she has been praying all He's supposed to do. He feels that where I am, the Lord God has forsaken me. But this morning, God has come up with a word to us. Praise the Lord. He is reminding us that He chose us from the ends of the world. He chose us from the farthest corners of the world. Praise the Lord. And He made us His. So we are His people. Praise the Lord. Kwa hivyo tukifanya kazi hii ya Mungu, tunaifanya kwa ujasiri, tukijua kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Bwana asifiwe. We have to believe and understand that God is with us. God has given us His power. Praise the Lord. Mungu ametupatia nguvu yake. Juzi nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu mahali tulikuwa tumetoka mkutano ya lady pastors and pastors' wives. We were planning, by the way, we were planning a program. We normally have a program called Wailing Women. We meet once after 2 months. We meet this month, next month we jump, then we meet the other month. Tukawa tumetoka mkutano ule. Sasa tukawa tunahimizana tukiwa kwenye gari lake. Tulikuwa tunasema kwamba in Acts chapter number 1 verse 8, the word of God says that the people received the Holy Spirit. Praise the Lord. The people received what? The Holy Spirit, which is the power of God. Praise God. Sasa tukawa tunaambiana kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, Bwana asifiwe. When you have that power, praise the Lord, there is nothing you cannot do. Praise the Lord. When you have that power of God in you, it's like ukiwa na hii simu, hii simu ikuicharge na ijae moto 100%, kuna kitu huwezi fanyia? Si itafanya chochote unataka kifanye. Itapiga simu, ita SMS, itaingia kwa mtandao, itaenda Facebook, hata zingine unaweza kufungua hata tabs kama 100 and you are using it at the same time. Praise the Lord. Because you have charged it. Praise the Lord. But if you don't charge this phone, there is nothing it can do for you. Praise the Lord. Because the power is off. Praise the Lord. So it is us, it's just like us Christians. When you have the power of God in you, when I say divine empowerment, we get divine empowerment from the power of God. Praise God. When you have the power of God in you, there is nothing you cannot do. Praise the Lord. Everything within you, you have, you just do it. Praise the Lord. When you have that power, when you have that power within you, I don't know if you can ask me, if you can understand me. When you have that power in you, that power makes a caretaker becomes a landlord. Praise the Lord. That power makes somebody to be who is nothing to be something. Praise the Lord. That power in you will establish you to where you want to be. Praise the Lord. So we have to have that power in us. Praise the Lord. As servants of God, we have to be different from the people of the world so that they can see you and say, enyewe huyu mtu ako na power ndani yake. Praise the Lord. Huyu mtu ushaisikia mtu akisema, huyu yenyewe huyu mtu Mungu mwenye anatumikia si wa uongo. Praise the Lord. Kwa maana tumemuona tu juzi akiwa sijui wapi na sasa hivi unaona penye yako. Bwana asifiwe. When you have that power in you, there is nothing you cannot do in this world. Praise the Lord. So that power in us makes us to do extraordinary things. Praise the Lord. It makes us to do extraordinary beyond our understanding because the power is within us. Praise the Lord. The word of God says that He picked us from the ends of the world and called us, and we are His servants. Praise the Lord. So where you are, ujue kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Ile kazi ambayo unaifanya within your capabilities, it is the work. Just know you are doing it for God. Praise God. If you are an usher, just usher as you are doing it for God. Praise the Lord. Just do it as you have never done it before. Praise the Lord. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anatuambia siku moja kwamba if I were to be tuseme a sweeper somewhere, maybe I've been appointed to sweep streets. Praise the Lord. I will sweep that street as like I will never sweep before. Praise the Lord. Yaani unafanya kazi yako kwa roho moja na unaifanya kwa uzuri wote. Bwana asifiwe. So I'm You are a servant, just do it because God has promised you that you are his servant. Praise the Lord. He chose you. You are not by mistake. Praise the Lord. Si tunaanza kujishuku, na yenyewe mimi nilisikia sauti kweli, ama enyewe na mimi Mungu alinichagua kweli, ama na mimi nafaa nifanye hivi. Hapana. Don't doubt yourself. If you are a pastor, just pastor. If you are an usher, just usher. If you are a prayer warrior, pray like you have never prayed before. Praise the Lord. And God will actually empower you. Praise the Lord. Here the word of God is telling us that the way the word is telling us that our God picked us from the ends of the world. It simply means that there is no place on earth that can keep us away from our God. Praise God. There is no place in this world that can keep us away from our God. There is nowhere God cannot reach on this earth. Praise the Lord. Mungu anaita mtu anamtoa huko Jerusalem, anakuja anaanza kuhubiri huko. Bwana asifiwe. Mtu anamuita mtu kutoka huko village, mahali penye hata hatujui, anakuja anahubiri. Bwana asifiwe. Kama kwa ule mkutano wenye tulikuwa jana, kuna watu walitoka Turkana huko. Mtu ako bishop ako na makanisa hata 50. Ametoka huko kote, amesafiri siku tatu, amekuja for that meeting yesterday. Praise the Lord. Si Mungu ni mwaminifu jameni? Kwa hivyo Mungu hakuna mahali hawezi akafika. When God decides to choose you, it is you. Praise God. Kwa hivyo kama wewe ni mtumishi, just know God chose you. Praise the Lord. And do your work as per your ability and the way God has told you and the way He has enabled you to do it. Praise the Lord. Don't be hesitated. Don't hesitate. Don't doubt. Don't do any. Just do what the Lord has given you to do. Praise the Lord. Verse number 10 says, so do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. The topic today was divine empowerment. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Praise the Lord. The Lord has empowered us. Should we really fear? Kama kuna the worst enemy of a human being in this world is to fear. Praise the Lord. If there is the worst enemy that somebody can face in this world is fear. Praise the Lord. When you fear, hata twende tu kwa ulimwengu tu huu wetu, acha tuingie tu kimwili. Wewe ni muoga na wewe ni mwanafunzi, ni mtihani gani utapita? Hakuna mtihani unaweza ukapita. Bwana asifiwe. Wewe ni muoga, yani you fear everything. Unasikia tu sauti unajikunja. Mtu anakuongelesha kitu kidogo unajiondoa. Mtu anakudiscourage tu kidogo unajitoa kwa mpango. Mtu anafanya, yani you fear everything. Praise the Lord. That is the worst enemy that us human beings can face on this earth. Praise the Lord. Because when you fear, there is nothing you can do. When you fear, you cannot do anything. Praise the Lord. Praise God. Na shetani anapenda muoga. Bwana asifiwe. Kwa sababu anajua ukiwa muoga hakuna chochote utafanya. Bwana asifiwe. Ukiwa muoga hakuna mahali utaenda. Bwana asifiwe. Na ndio maana katika kitabu cha Joshua hapo mlango wake ni wa kwanza, mstari wake ni kama ni kuanzia hapo 5 kushuka chini. Mungu anamwambia do not fear because I am with you. Praise the Lord. Do not fear because I am with you. Uoga inatufanya to lose kila kitu. Unakumbuka kwa Biblia kuna wale watu ambao walienda kuspy the land. Praise the Lord. The land of Canaan. Praise the Lord. People went to spy the land of Canaan where the Lord God had promised them where they were supposed to go. Praise the Lord. Kuna wale walileta habari kwamba mji huo sisi tutauchukua kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, umejaa asali na maziwa. Na wengine wanakuja wanasema, hey, wale watu ni wazito, ni wakubwa, wako na misuli, wamejaa, wako na silaha, sisi hatuwezi. Bwana asifiwe. Wale watu hawakuweza kufika katika mji ule. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya uoga Ambao walikuwa nao. Bwana asifiwe. So this morning I want to tell you that fear is the worst enemy that somebody can have. Praise the Lord. When you fear, there is nothing you can do. When you are told just stand up and greet, you fear. When you are told come and tell us something, you fear. When you are told, yani ukiogopa hakuna chochote unaweza fanya. Na hivyo ndivyo shetani anataka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tusimpe shetani ruhusa ama mamlaka ya kutufanya sisi tusiendelee mbele. Bwana asifiwe. God has called us to be his, and he has given us the power to overcome. He has given us the power to overcome any challenge that comes our way. Praise the Lord. He has given us the power to live a victorious life. Praise the Lord. When we have that power, we don't fear. We live a victorious life. We become an overcomers. Praise the Lord. When a challenge comes and you believe that God is with you, God has given you the power, God has established you, He chose you, and you are His. Of course, you are going to live a victorious life. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Ukiwa tuna hiyo mentality kwamba I am a child of God, I am a servant of God, I was chosen by Him. Na by the way, ukijiangalia tangia ulipozaliwa mpaka saa hii, si ni Mungu jamani amekubeba? Si ni Mungu amekutoa tu mahali na hata akisema I've chose you from the ends of the world, si ni ukweli? Maana mimi nikisimama hapa niseme kwamba wale tuliozaliwa na wao siku moja tukaita saa labda hata tuliitwa majina sawa, kuna wale hawako. Bwana asifiwe. Kuna wale tulisoma na wao primary hawako, kuna wale tulisoma na wao secondary hawako, kuna wale tulisoma na wao university hawako, lakini mimi bado niko mahala hapa. Si hiyo ni sababu kubwa sana ya kumrudishia Mungu shukurani, kwa sababu neema yake imekuwa juu yetu, neema yake imetubeba. Wengine wetu hatuko tunajua wokovu ni nini, lakini Mungu akasema nini? Akatuchagua. Bwana asifiwe. So we have to be overcomers. Praise the Lord. We have to live a victorious life. Praise the Lord. When people see us, they see God. Praise Jesus. When people see us, they see God. This morning I want to encourage all of you, praise the Lord, that we should not fear anything. Bwana asifiwe. Manake Mungu ametupa promises. We should not fear. And when we trust God, we are going to live an abundant life. Praise the Lord. We are going to live an abundant life. God wants us to live an abundant life in Him. We are not people who are going to be poor. Praise the Lord. We are not people who are going to be poor. Yaani tunaishi maisha ambayo hata sisi wenyewe yanatukasirisha. Bwana asifiwe. Kama yanatukasirisha sisi, si ina maana kwamba inamkasirisha hata Mungu. Kwa sababu kama tunaishi maisha ambayo ni ya umaskini na Mungu ametuahidi kwamba ametuchagua. Na Biblia inasema kwamba jana tulisomewa mstari Haggai chapter 2 verse 8. Yule mchungaji alikuwa anaongoza maombi. Akasoma kitabu Haggai chapter 2 verse 8. Inasema kwamba gold and silver belongs to who? To God. Praise God. Gold and silver belongs to God. Na wewe ni wa nani? Wa Mungu. Wewe pia si ni wa Mungu. Kwa hivyo gold na silver na wewe ni mandugu ama ni wadada? Bwana asifiwe. Akawa anatuambia kwamba gold and silver belongs to God. Na sisi pia ni wa Mungu. Kwa hivyo gold and silver and us, we are together. We all belong to God. So we are not supposed to be poor. Praise the Lord. Kwa hivyo when we have the power of God within us, when we have been empowered by the power of the Lord, God gives us an abundant life. Praise the Lord. Poverty is not our portion in Jesus' name. Praise God. Poverty is not our portion in Jesus' name because we have been empowered by the power of the Holy Spirit. We have that power. God is with us. We are His. So poverty is not our portion. Praise God. So when the enemies are at our door, we should not fear because God is with us. Praise God.
When the enemies are at our door, we should not fear because our God is with us. The word of God says that kama haingelikuwa ni wewe Mungu, kama haingelikuwa ni mkono wako, sisi tungekuwa tuliuawa. Bwana asifiwe. Tungekuwa tuliisha. Lakini kwa sababu ya mkono wa Mungu kuwa upande wetu, sisi bado tuko hapa, tunatembea, tunahubiri Injili, tunaenda mikutano, tunaomba, tunakesha, because the power of God is with us. Praise the Lord. Kwa hivyo hiyo neema tusiichukulie kawaida, wapendwa. Bwana asifiwe. Tusiichukue neema kama kawaida. Tuwe tunamtumikia Mungu na moyo wetu wote. Kama kuna service, you attend the service. If there is a prayer, you come, because God is faithful, wapendwa. Maana kwanza siku hizi kuna maroho zimeinuka za kuua watu. Bwana asifiwe. Maroho zimeinuka katika ulimwengu wa kiroho. Maroho zimeinuka. Bwana asifiwe. Zinaua watu na baadaye hazichagui ati mtumishi wa Mungu ni huyu, huyu si mtumishi wa Mungu. Zinaenda kila mtu. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuamini kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Tumwamini Mungu akuwe pamoja nasi, atuondolee hizi maroho. Bwana asifiwe. Hizi maroho ambazo zimeinuka za kukatisha maisha ya watumishi wa Mungu na kukatisha watu wake maisha ili kwamba tusihubiri Injili. Mimi sitaki. Bwana asifiwe. Tuishi, tuhubiri Injili, tuishi maisha marefu. Bwana asifiwe. Kwa sababu si it is not our portion in Jesus' name. Bwana asifiwe. Because the Lord is on our side. Praise the Lord. When the snares of life are mounting, do not fear. Bwana asifiwe. When the snares of life are mounting, do not fear. The snares of life ni kama economy. Wanaongeza unga inafika 300. Bwana asifiwe. Mungu anasema tusiogope. Bwana asifiwe. Unapata unaenda shule, unapata school fees imepanda imefika 100,000. Praise the Lord. Mungu anasema usiogope. Unapata yani mambo yanafanyika, unapata economy it is not favorable. We are just living by the grace. Praise the Lord. The word of God is promising us today that we should not fear because God is with us. Praise the Lord. Tutaishi tu. Kuna wakati economy ilienda juu, unga ukapata unga inauzwa 300. Bwana asifiwe. Lakini mimi nilikula tu ugali. Bwana asifiwe. Because God was providing. Praise the Lord. Unapata mtu analalamika tu lakini anakula. Bwana asifiwe. We should not complain because God will, hata saa hii pande ifike 1,000 bado tutakula tu. Bwana asifiwe. Because God is a God of abundance and is a God of promises. Praise the Lord. When he promises, he gives us. Praise the Lord. Hata kama bills zimepile up. Unajua bills ni mingi. Kuna rent, kuna maji, kuna stima, kuna internet, kuna sijui nini. Zimepile up and all of that is a requirement. God is there. Praise the Lord. Mungu ni mwaminifu, anatuprovidea. You will not understand where it comes from, but God provides for us. Praise the Lord. Saa zingine hata madeni, in fact tukatane na maroho ya madeni. Bwana asifiwe. Madeni zinatusonga, unapata uko na deni ya ule, unapata uko na ya ule, unapata ingine iko kwa bank, unapata ingine sijui iko wapi. Hata kama uko na mshahara ya under payroll, unapata payroll yako hata ukiangalia hakuna chenye unakula. Bwana asifiwe. Because zote zinaenda wapi? Kwa madeni. Tukatane na hiyo maroho kwa sababu Mungu ametupa agano, ametuagizia kwamba yuko pamoja nasi, alituchagua and we are his. Praise the Lord. So he's going to take care of everything. Praise the Lord. Na matumaini, Mungu anaenda kuturudishia matumaini kwetu sisi wale ambao matumaini ni kama yamefanya nini, yamefifia. Bwana asifiwe. Yale ni kama yani matumaini yetu hayapo tena kwake. Mahali ambapo nilikuwa nasema kwamba unaweza muomba Mungu kwa muda upate kwamba ni kana kwamba hasikii, ama unapata ni kana kwamba unaona ni kama Mungu alifunga vitabu, kwamba yani unaona ni kana kwamba yeye alikusahau. Praise the Lord. Lakini Mungu hakukusahau. Mungu yuko pamoja na wewe, kwa hivyo anaturudishia matumaini tena. Bwana asifiwe. Sasa anatuambia msiogope, do not fear because I am with you. I will protect you. I will establish you. I will lift you up. I will bless you. The promises of God are so many, my dear brethren. The promises of God are so, so many. Praise the Lord. As Christians, we need divine empowerment for us to continue with the work that God has given us here on earth.
Praise the Lord. Tunahitaji Roho wa Mungu, tunahitaji nguvu za Mungu ndani yetu ndio tuweze kufanya kazi ambayo Mungu ameweka ndani yetu hapa duniani tukaweze kuifanya. Bwana asifiwe. Kama Wakristo tunafaa tufanye kazi ya Mungu kwa ujasiri na tusiwe na uoga yoyote. Bwana asifiwe. Tukiwa na uoga ndiposa majaribu yanakuja yanatubeba. Majaribu yanakuja yanatusonga. Tunapata mtu alikuwa kanisani, ametoka kanisani, ameanza kufanya mambo yake. Bwana asifiwe. Mtu yule anahitaji tu nguvu ya Mungu ndani yake ili aweze kuendelea na safari. Bwana asifiwe. Aendelee kwenda na safari ambazo Mungu ametusaidia sisi tukaweze kufanya katika dunia hii. Bwana asifiwe. Kazi za Mungu ni nyingi na tumechaguliwa wengi na sisi wote tumechaguliwa. Bwana asifiwe. There is something you can do for the glory and honor of God. Praise the Lord. Kuna jambo ambalo Mungu amewekeza ndani yetu ambayo tunafaa tufanye ili kwamba Mungu akaweze kurudishiwa utukufu. Kwa hivyo tukae chini tujiulize, ni nini hiyo Mungu anataka mimi nifanye? Bwana asifiwe. Ni nini hicho Mungu anataka atusaidie tufanye? Bwana asifiwe. Divine assignment, of course, apart from the assignment that you have. Bwana asifiwe. Apart, kuna mahali tulienda ushirika nikasikia pastor akiongelesha wanarika, anawaambia ati kuna Mungu ametupa gifts, Mungu ametupatia kazi. Kuna Mungu ameita, yani anasema kana kwamba, sijui kama mtanielewa, lakini anasema ati kuna Mungu ameita, amekuita wewe ukuwe daktari, amekuita wewe ukuwe lawyer, huyu mwingine amemuita akuwe mwalimu, huyu mwingine amemuita akuwe all those things, the professionalism in people. Na akakuja akasema ati Mungu amekuita wewe na wewe ukuwe pastor. Yani in short, what he was meaning, he was meaning that ukiwa daktari huwezi kuwa pastor. Bwana asifiwe. Ama ukiwa lawyer huwezi kuwa mtumishi wa Mungu mahali. Bwana asifiwe. Lakini mimi nilikuwa naona kana kwamba kila mtu anaweza kuwa yeye ni daktari, anaweza kuwa yeye ni lawyer, anaweza kuwa yeye ni dentist, lakini there is that divine assignment in each and every one of us. Praise the Lord. Kuna hiyo divine assignment in each and every one of us that we have to find out what it is and we have to do it. Praise the Lord. Apart from that professional work that you have. Praise the Lord. Apart from hiyo kazi nyingine yenye unafanya yako sasa yako yenye umesomea ama yenye wewe unaweza ukafanya, kuna ile divine assignment in us that God has installed in us for us to do. Praise the Lord. Kwa hivyo wapendwa, tuishi maisha ambayo tunaweza tuka-identify our divine assignment so that we can embark on it and do it according to how God has empowered us to do. Praise the Lord. Tufanye kazi, maana Mungu ametuambia ametuchagua na ametufanya sisi kuwa wake. Bwana asifiwe. Ukiwa wa Mungu hakuna chochote ambacho huwezi. Bwana asifiwe. Ukiwa wewe ni wa Mungu hakuna mapito ambayo hauwezi ukayapita. Bwana asifiwe. Ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu hakuna jaribu lolote linaloweza kuja mbele yako alafu ukaweze ukashindwa kulishinda. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Kwa sababu tukisema kila mtu asimame hapa aseme testimony, si nyingi wapendwa. Testimonies zenye Mungu ametufanyia sisi. Testimonies zenye Mungu amesimama pamoja nasi. Bwana asifiwe. Kuna jambo ambalo Mungu amefanya katika maisha yetu ambaye hata tukikaa chini tujiite mkutano sisi peke yetu tujiambie, wewe unajiita tu mkutano, wewe peke yako tu na nafsi yako unaanza kujiuliza, na yenyewe Mungu yenyewe ametenda. Bwana asifiwe. Enyewe Mungu hapa ulinisaidia. Bwana asifiwe. Enyewe Mungu wangu hapa kama ingelikuwa ni wewe, sijui nini kingefanyika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tusiogope katika maisha haya. Mungu yuko pamoja nasi. Mungu atatuwezesha, Mungu atatuinua, atatujaza nguvu zake na kazi yake ambayo amewekeza ndani yetu sisi tutaweza kuendelea kuifanya. Praise the Lord. We need to understand that the strength that we have comes from God. Praise the Lord. Biblia inasema kwamba those who hope in God, praise the Lord. Those who hope in God, He is going to renew their strength. Praise the Lord. Ya kwamba ukimtumainia Mungu siku hii ya leo, Mungu anaenda ku renew your strength, ni kufanyika, Kufanyika nguvu, anaenda kuongezea nguvu. Yaani kufanywa upya. Amen. Praise the Lord. God is going to renew our strength. Anaenda kutufanya upya, lakini hawezi kukufanya upya kama huna matumaini. Praise the Lord. Kama hauna matumaini naye hawezi kukufanya upya. Kwa hivyo tunafaa tuwe na matumaini na Mungu kwa kila jambo ambalo tunakusudia kwamba atusaidie. Unajua sisi tuko na mipango mingi. Praise the Lord. Kila mtu ako na mipango yake. Tukisema kila mtu aandike mipango zake hapa chini, watu wataandika ma full stops na ma full stop. Praise the Lord. The same same Bible says that when we commit our plans to our God, He is going to do what? To establish them. Praise the Lord. When we commit our plans to God, He is going to establish us. Kwa hivyo, if you commit the plans you have to God and you have hope in Him, He's going to establish your plans and He is going to renew your strength. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, our lives are revolving around God. Praise the Lord. Let us obey God. Praise the Lord. Tumtii huyu Mungu na hakika mipango yetu yote itaenda sawa. Bwana asifiwe. Tumtii tu Mungu, tufanye kile ambacho Mungu anataka sisi tufanye na yeye atacheza kama yeye. Bwana asifiwe. Ukifanya tu chenye Mungu anataka ufanye katika dunia hii, ukifanya tu ukiwa na mahusiano mema na yeye, ni kama, let me give you an example. When you pay tax, When you pay tax to the government, you are entitled to the services of the government. Praise God. Because you pay tax. You pay tax. You are entitled to free medical care. You are entitled to, sababu you are paying tax. Praise God. Sasa kama wewe ni obedient kwa Mungu, Bwana asifiwe. Kama wewe unamtii Mungu, you are obedient to God, you are doing everything that God wants you to do. You are entitled to his blessings. Praise God. Hautakuwa ati tena ukimtii Mungu na ufanye mambo ambayo Mungu anataka, ni jukumu lake. Unamwambia, now Father in heaven, I've done this, now it is you who is remaining to bless me. Praise God. Kwa hivyo anasema, mtoto wangu mahali fulani alifanya kitu fulani, it is my mandate to bless him or her, or it is my mandate to do this and this to her. Praise God. Because you have already done your part. Praise God. But if you don't do your part, God will not remember that you are supposed, He's supposed to bless you. Praise the Lord. He will not remember that you are supposed to move from where you are to go to another place. Praise God. But when you do your part, God will remember that you are supposed to move, or you are supposed to be promoted, you are supposed to do this and this in this life. Praise the Lord. Kwa hivyo wapendwa, we need divine empowerment in our lives. We need divine empowerment in our lives for us to be able to move on with this wonderful noble work that God has given us. Praise God. Because the work that God has started in us, He is the one who is going to accomplish it. Praise the Lord. Na lazima tuimalize. Bwana asifiwe. Lazima tufanye kazi ambayo Mungu ameiwekeza ndani yetu. Na ndio maana mwanzoni na mahali nilisema kwamba tukataane na hii maroho ambayo inamaliza watu. Bwana asifiwe. Maroho imeinuka wapendwa, inaua tu watu. Bwana asifiwe. Inamaliza tu watu. Mtu hakuwa mgonjwa, unasikia tu habari fulani hayuko. Bwana asifiwe. It is not fair. We have to pray against that spirit so that God can be on our side. Mungu atutetee, maana alituchagua akatufanya sisi kuwa wake. Kwa hivyo tunafaa tufanye kazi ambayo inafanya nini? Inampendeza Mungu. Bwana asifiwe. Tufanye kazi ambayo at least itamrudishia Mungu shukurani. Tusiwe na uoga ndani yetu. Tukiwa na uoga ndani yetu, hakika hakuna chochote tunaweza tukafanya. Lakini tukiwa na ujasiri tutaweza kusonga mbali. Bwana asifiwe. Tukiwa na ujasiri tutaweza kufanya nini? Kusonga mbali. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo ningependa kuwahimiza kwamba Mungu yuko pamoja nasi. God has spoken to us this morning. He has encouraged us. He has reminded us that we are His. He chose us. We should not fear. He is with us because He is going to be with us each and every single day. Praise the Lord. Kwa hivyo Wewe ni mchungaji, endelea tu kufanya kazi yako bila uoga, manake Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. He's going to give you a new revelation, he's going to uplift you, and he's going to take you places where you have never considered yourself to be. Praise the Lord. Kwa hivyo tusimame kwa miguu yetu tuweze kumshukuru Mungu asubuhi ya leo.